Sasa wajibu wa sisi ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwanza tulinde amani wakati wa uchaguzi. Chaguzi inakuwa na mihemko, mwingine anasema nimeibiwa kura, mwingine anasema hivi. Lakini pili, tujiandikishe. Lakini tatu, tukagombee, tusiwe waangaliaji. Humu wako watu wengi wazuri tu, na wala haijawahi kukatazwa kwamba we ni imamu wa msikiti alafu pia ni mgombea wa uchaguzi wa serikali za nini, za mitaa. Kwa hiyo ukawa imamu, lakini pia ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa sio kazi ya kudumu, sio ajira, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo yoyote yule, mwendesha pikipiki, mwenyekiti wa bajaji, imamu, hata maamuma kama mimi, ukiona kwamba kwenye mtaa wangu ninaweza kuwaongoza wenzangu kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kuhifadhi amani, kwa ajili ya kutatua migogoro, kwa hiyo na wewe chukua fomu kwenye chama chako chochote. Hatusemi CCM. Kama wewe ni mpenzi wa Chadema, nenda. Kama ni wewe ni mpenzi wa ACT, nenda. Kama wewe ni mpenzi wa CCM, nenda kwenye hicho chama. Halafu serikali tutawaambia vyama, leteni wagombea wenu tuwatangaze, fanyeni kampeni tarehe 27 ya mwezi wa 11. Sasa wananchi waliojiandikisha waende kupiga kura kuchagua viongozi wanao wataka. Sasa Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, tumekuwa na matatizo mengi, na sisi wakati mwingine hatuendi kushiriki wa uchaguzi, halafu tunawaachia watu washiriki wa uchaguzi. Bahati mbaya tunaowaachia pengine wanaweza kuwa na maslahi yao kwenye huo uchaguzi. Sasa sisi tumekaa pembeni, tumewaacha wengine wamechagua, halafu wakishachaguliwa tunaanza kulaumu, mwenyekiti gani huyu, mlevi wa pombe, mzinifu hapa mtaani, hivi na hivi. Sasa ili tusiwe watu wa kulaumu, tuwe watu tutakaoshiriki kikamilifu, ili tupate viongozi wanaofaa na viongozi wanaomwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa hilo nafikiri limeeleweka. Lakini ukiona mimi sitaki kugombea, lakini fulani anafaa, mshawishi akachukue fomu, ukiamini kwamba huyu atakuwa kiongozi bora.
Wa mkoa tumemsikiliza na ambayo amekuja nayo nadhani tumeyapokea. Tumeyapokea jamani?
Tumepokea kwa mikono miwili.
Basi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uridhie kwamba tuweke makubaliano hapa ya mambo haya mawili. Kwanza, swala la uchaguzi. Mashehe wa kata mpo? Maimamu mpo? JUWAKITA kina mama mpo? Maelekezo mashehe wa wilaya mpo? Viongozi wa mkoa mpo? Maelekezo tuwahamasishe watu wetu haya aliyoyasema mkuu wa mkoa. Tarehe 10 tukiwa hai na salama, tusisubiri mwisho. Maana tuna tabia hiyo. Mimi wanaona NIDA ikitangazwa inaanza tarehe fulani, watu hawaendi, wanasubiri tarehe ya mwisho. Mimi nimeona kwenye hii tu mabadiliko ya vitambulisho vya kupigia kura hivi. Si walikuwa tu wanaboresha mtu kama alipoteza, lakini umma uliokuwa unatokea mpaka unaogopa, na kuna wengine wamekosa kwa tatizo la kusubiri mwisho. Na tumeelezwa mapema, maimamu wa misikiti waambieni waumini, hao waumini tukiwa nao sisi ndio waumini, lakini wakitoka nje ya msikiti ni wananchi. Sawa jamani? Na sisi kama viongozi wa dini tuna haki ya kuwasaidia mambo yao ya nchi yao. Ndio maana tunapewa heshima hiyo sisi. Tunaambiwa sisi mashehe wa kata, nendeni mkawahamasishe watu kwa ajili ya kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini tumeshauriwa hapa, ikifika siku ya kupiga kura twendeni tarehe 27 mwezi wa 11, na yule ambaye anaona anaweza kwa chama chochote anachotaka aingie, mwenyekiti, mjumbe, gombea. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hili la kwanza tulichukue na tukalifanyie kazi.